Na Wizara ya Usalama itabuni kitengo maalum cha polisi chini ya mkataba kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, hususan kaunti ya Nairobi. Kulingana na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen, kitengo hicho kitashughulikia visa vya uhalifu jijini pamoja na kuongeza kamera za CCTV kwenye barabara za jiji. Haya yanajiri wakati Waziri Murkomen ameunga mkono hatua ya serikali na serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi kuchukua uongozi wa majukumu manne makuu ya kaunti ya Nairobi, ikiwa ni pamoja ya sekta ya maji, ile ya maji taka, barabara na daraja na vile vile nyumba.
Metropolis, and how do you provide their security? What are the additional security equipments, additional security infrastructure, including cameras that are supposed to be used in the city? What kind of vehicles are required? In Nairobi will become the prototype that we will apply now in all the other four cities in the country and other upcoming urban areas. So we are going to have to work on a very serious paper that looks at comparative analysis and studies of what has happened in other countries. Thankfully, there are other researches that have been done before. We are going to just review and then look at how we will provide a unique policing system within the Nairobi metropolis. And once we are done, then we can take that to Nakuru, Kisumu, Mombasa, and Eldoret, and then other upcoming metropolis.